Na huku Rais Ruto akisisitiza kuwa serikali yake haitahusika na visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela ya raia, familia zaidi zinawatafuta wapendwa wao. Kwenye kikao cha umma katika kaunti ya Mombasa, Rais Ruto alisisitiza kwamba familia ambazo zinadai wapendwa wao wametoweka wakati wa maandamano ziwasilishe ripoti rasmi, huku akiahidi kuwa atashughulikia suala hilo binafsi.
Kwa wiki moja sasa, familia hii imekuwa ikipiga kambi katika makafani ya City ikiwa na matumaini ya kupata nafasi ya kutazama miili iliyoletwa hapa huku wakitafuta mpendwa wao.
Wenye hujui hata utaanzia wapi. Tunatembea mochari ni kama ni tumegeuza home, na pia tuko na shughuli za
Jamaa wa karibu ambaye hakutaka kutambuliwa kwa kuhofia kudhulumiwa anasema kijana huyo Pablo Escobar alitekwa nyara alipokuwa kwenye maandamano ya kumbukumbu ya rafiki yake mmoja wa waandamanaji aliyeuawa wakati wa uvamizi wa bunge mwezi uliopita.
Familia yetu imeathirika. Hii maandamano ya mwisho wakipeleka flower parliament kuomboleza, kuna gari yenye ilikuwa nyuma, au watu wa polisi wameficha nini, wamevaa Arafat, wamefunika uso, ndio walichukua kazini yangu. Tangu hiyo siku tukipiga simu.
Familia yake inasema wamekuwa wakipitia wakati mgumu katika juhudi zao za kumtafuta Pablo. Ni hali ambayo familia ya Francis Otieno, kijana mwenye umri wa miaka 17, inafahamu vyema. Francis alitoweka Julai tarehe 2 mwaka huu wakati wa maandamano makali yaliyoshuhudiwa Mlolongo.
That time hatujaipata any communication na yeye. Tumeenda hapo mahali alikuwa anafanya kazi, tuliambiwa ni kama alibaki maandamano, na tulienda kwa polisi wa Mlolongo wakatuambia tukuje city. Tumeshinda kukuja city, hatujapata hiyo body.
Familia hizo ni miongoni mwa kundi kubwa la watu ambao jamaa zao wameripotiwa kupotea katika mwezi mmoja wa maandamano. Baadhi ya waliotoweka walionekana mara ya mwisho kwenye maandamano au baada ya kutekwa nyara. Baadhi yao wamepatikana wakiwa salama, wengine wakiwa maiti. Licha ya ripoti hizi za watu kutoweka, Rais William Ruto anasisitiza walioathirika wapige ripoti rasmi.
If there is any Kenyan who has disappeared, I want people to step forward and say, Kenyan so-and-so has disappeared. I would be very happy to deal with it. Because under my administration, I have said there will be no disappearance of Kenyans again. There will be no extrajudicial killing of Kenyans. I have said that with clarity. And
Familia za vijana hawa wawili zinasema wameripoti kupotea kwao, lakini wamepokea usaidizi kiasi tu kutoka kwa serikali. Madai ya kutochukuliwa hatua kwa wahusika yanajiri huku wanaharakati wa haki za kibinadamu wakiibua wasiwasi kuhusu idadi ya miili iliyowasilishwa kwenye makafani ya City katika kipindi cha wiki 6.
Kipindi cha mwezi mmoja hivi kwamba kuna zaidi ya miili 50 ambayo haijatambuliwa na baadhi yao ikiwa ni miili ambayo imepigwa risasi.
Familia za waliopotea sasa zimetakiwa kuzuru makafani ya City ili kutambua maiti na kubaini iwapo miili hiyo ni ya wapendwa wao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.